Wangu leo nina habari nzuri kusema ukweli, habari ya kufurahisha. Nikasema wallahi, habari hii Mwenyezi Mungu ameleta kheri, ameitia shani. Yaani unajua kwa sisi ambao tumebahatika kupata watoto wa kike bwana, tunakuwa roho juu kama mtu unakula tambi, roho muda wote inakuwa imekaa juu namna hii, kwa sababu watoto wa kike ni dhamana. Yaani muda wote anapewa ujauzito, anapewa mjukuu, mambo yanakuwa magumu, umeelewa? Yaani hauna tofauti na mtu aliyopanda miwa karibia na shule ya msingi. Watoto wakitoka shule lazima wale, hata aeke mbwa mkubwa wa polisi lazima miwa yake italiwa tu. Kwa nikajikuta nina furaha leo kwa sababu bwana, nimekutana na bwana mmoja rafiki yangu, kama unavyoona mzigo. Huyo rafiki yangu ana kijana wake wa kiume. Sasa kilichokuja kutokea, yule bwana sijui kapata wapi hela, kaniambia bwana, mimi namtafutia kijana wangu mchumba, hujasikia huko binti labda kama binti yako na namna gani? Nikamwambia binti yangu yuko tayari, yuko tayari tena yuko tayari kabisa kuolewa hata sasa hivi. Akaniambia bwana, hizi habari nataka nizifanye kwa haraka mno, kwa sababu pesa niliyoipata nikisema nisikilizie sikilizie bwana, hela ina mambo mengi, naweza nikaitumia. Mahali ya binti yako bei gani? Barua bei gani? Nikamwambia mahari ya binti yangu ni 1,300,000. Barua nikamwambia barua inajulikana ni shilingi 50,000. Yaani yule bwana sijatema mate chini, kanihesabia 1,300,000 keshi, akantia na shilingi 50,000 ya barua. Hii barua kaandika kama ushahidi, lakini mzigo wote ninao.
Yaani wewe mwanaume ushaanza. Yaani wewe yani mimi nikiongea naonekana kama vile naongea sana au una mdomo sana. Lakini kuna vitu vingine unakosea ujue. Yaani unapenda kujichukulia vitu yani kiolela olela, yani kwa sababu wewe ndio baba unajichukulia ni mimi niko peke yangu. Na kati ule mtoto kumbuka ana pande hizi mbili. Kuna umamani na kuna ubabani. Hizo pande mbili zote inabidi ziitwe. Bwana mtoto wenu moja mbili tatu kashaitwa barua hizi hapa. Kapatikana mchumba. Kwa hiyo tunafanyaje? Wanaichukua ile barua, inasoma, wanamuita mtoto mwenyewe, wanamuuliza. Halafu ndio vitu vingine vya mahali vinatolewa pale. Kwanza kumbuka, kuna mkaja wa mama na kuna mkaja wa baba. Hivyo vyote vinabidi vipatikanike. Halafu mimi ni mama wa kambo. Kivyo vyote nitaonekana kama mimi nimekushawishi ufanye hivyo vitu.
Alafu hivi unajua kwa mtoto wewe sio wako, wewe ni mama wa kambo tu. Wewe umepewa taarifa. Ukianza kuniwekea masharti, sijui kuna mkaja wa babu, sijui mkaja wa mama, wa sungura, kitu gani. Alafu hapo ndo watu wanatakiwa waelewe, kipindi unasomesha mtoto wako unahangaika peke yako. Mtoto karudishwa shule hana daftari, uko peke yako. Mtoto sijui begi la shule limechanika, uko peke yako. Mwenyezi Mungu anamkusuru kusuru ule mtoto, anakuwa hivyo hivyo, anakuwa hivyo hivyo, mtoto anakuja kuwa mtu mzima, kanoga, katokea mchumba, unataka kuozesha mwanao, kila kitu familia inaweka mdomo. Sasa utasikia oh, tunataka kiremba, oh, sijui tunataka mikeka msudi. Msiletee habari za kijinga bwana. Mimi ndo baba na mimi ndo kila kitu, mimi ndo mtoaji idhini, mimi nikilipitisha sitakiwi kupingwa na mtu yoyote. Nimekupa taarifa kama mama, utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Mtafute mtoto alipokuwepo, mlete hapa nimpe taarifa. Kuanzia sasa hivi yeye ni bibi harusi, hatakiwi kudhurura dhurura, full stop. Atakayebisha atakiona cha mtema kuni. Katafute mtoto alipo bwana. Vitu vingine ni raha, hivi ni vitu vya raha. Wewe habari unazijua, sielewa vizuri bwana. Hapa ambaye habari hazijui ni mwanangu Zena. Zena mama, kilichokuja kutokea hapa, hebu kabla sijafika mbali kuzungumza vitu vingine, hebu piga vigelegele wewe. Mwanangu nani nataka upige vigelegele? Ah, mwanangu vigeregere vyako havina rapsha rapsha, haviwezi kumtoa nyoka pangoni. Unatakiwa upige vigeregere vifijo vile vya ufyenga vya hivi. Hadi raha. Sasa mama, hapa bwana, jambo lililokuwepo, mambo yako bulbul, jambo la bulbul, mambo ni bulbul. Kuna bwana mmoja ni rafiki yangu, tena bahati uliyoipata mwanangu, yule baba yako mkwe ana hela nyingi kuliko huyo mtu mwenyewe. Yaani ni hivi, kuna rafiki yangu ana kijana wake anataka kuoa, nikamwambia hakuna haja ya kuzunguruka, mimi binti ninaye, leta hizo pesa. Hivi ninavyozungumza hapa tayari nimeshapewa na barua juu, ha? Na haikuwa barua tupu, nimeshachukua pesa zao 1,300,000, 50,000 ipo kwa ajili ya kunywa maziwa na vijitogwa togwa baadaye. Kwa hiyo bwana, mwanangu wewe ni mtu mzima, na unajua tulichokifanya sisi, tamaduni zetu si watu wa mangoma mangoma, eh?
Ulivyokuwa tu mtu mzima, sikutaka kufanya mangoma kama watu wa Morogoro huko Kisaki, Mvomero, Dutumi, unakuja mpaka Mtamba, Kibangile, huko kote huko unakwenda mpaka Kisaki, Chanzuru, si umenielewa? Sikutaka kufanya mambo ya magoma magoma kama Wazaramu huko Masaki, huko nani kina Kingwendu kule sijui wapi, sikutaka. Sijui zara nani huko kwa Wakwere, sikutaka kukuwekea mangoma. Nilivyogundua mwanangu umekuwa mtu mzima, nikakutafutia watu wazima, wakakuelekeza tarawanda zipoje, mipango mitkas, na umekuiva mwanangu. Kwa hiyo wewe mama ni mtu mzima. Sasa jambo lililokuwepo hapa ni jambo linahusiana na masuala ya shughuli yako.
Kuolewa baba? Baba, mimi sitaki kuolewa.
Wewe mapicha ya Kihindi na Bongo Movie yanakuharibu. Wewe ukiangalia zile picha, sijui huyu anataka kuolewa, bibi harusi hataki, baadaye wanavutana vutana na nini, hiyo inakuharibu. Hii utake unaolewa, usitake unaolewa, haipingwi dadi. Yaani haipingwi. Ninavyozungumza haipingwi. Unaolewa, ni bibi harusi, utaki kunitia aibu bwana.
Baba, mimi sitaki kuolewa baba.
Maluni mkubwa unanisimamia. Unasimama. Sijamaliza mazungumzo unanisimamia. Wewe kama nani? Chini. Bwana chini. Chini. Unanisimamia. Unapata wapi ujasiri wa kunisimamia? Mtoto umekuwa vibaya wewe. Baba yako sijamaliza mazungumzo. Unasimama wewe kama nani? Ng'ombe wewe. Eh bwana. Utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Na ole wako ni kuone unazurula.
Mami, sitaki kuolewa, mwambie baba.
Yaani haitakusaidia kitu chochote. Wewe unaolewa. Tayari pesa za watu nishachukua, barua nayo. Hivi barua nayo, pesa za watu nimechukua. Leo uje kuniambia hutaki kuolewa. Ushaolewa. Yaani wewe umeolewa.
Mimi mwenyewe sipendi binafsi wewe uolewe bado mdogo. Ila ndo hivyo, kutoka na baba yako ndo mwenyewe kashata.
Mzee wangu sikiliza. Hapa una takriban kama eka 4. Na sisi kawaida yetu kung'oa na kupandikiza mche mmoja huwa tunatumia shilingi 25. Hapa una takriban eka 24. Umeona mzee wangu? Hivyo kila eka sisi tutafanya kwa 50,000. Ukijumlisha unakuja kupata gharama ya shilingi 1,200,000. Kwa mzee wangu sisi tumefanya kama uungwana. Tumetoa 200,000, tumekuachia 1,000,000.
Wewe unajua unaleta mahesabu yale jamaa wanaofundisha watu kilimo cha matikiti. Ukiingia pale katika ofisi zao wanaofundisha kilimo cha matikiti, unapigiwa hesabu heka moja inatoa milioni 10, sijui kutengeneza matikiti milioni 3, sijui faida milioni 7, kilimo cha maji unamwagia mbegu, sijui kitu gani. Ukitia milioni 3 zako upate hata 40,000. Wanadanganya watu, wanajifanya wasomi wa kilimo, sijui kitu gani. Ndio mambo mnaotaka kuniletea. Bwana, sikizeni, tuende tu shortcut. Mimi kazi nzima nitawagaia shilingi 200,000.
Hamna bwana. Sasa bosi, labda tutoe utata sasa.
Utatupa shilingi 900,000 na chakula kwako.
900,000 bado hela nyingi.
Alafu na chakula kwako.
Kwani 900,000 hiyo na chakula kwangu?
Eh.
Nyinyi naona hizi kazi sasa hivi mmesahau zinakwendaje. Ngoja nitafute wazee watu wazima na majukumu wanaojua thamani ya pesa.
Eh, mzee wangu sawa, hamna shida.
Advance ya 800,000, nusu yake niwapeni 70,000 70.
Labda tu nizungumze hiyo 800,000 sawa, lakini sawa lazima la kusema kwamba utupe advance shilingi 70,000 70, hayo maswala hatuyataki. Cha msingi tupe hiyo advance shilingi 500,000 kwa sababu wewe bosi huwa ni mtata, unapenda sana utata kwenye hela. Tupe 500,000 advance, hiyo 300,000 tutamalizia, na hiyo 300,000 imebaki basi tu.
Ah, basi sawa. Njoo nionyeshe mipaka yangu, na pale niliwaambia kuna sehemu kuna kichele cha mananasi kama 1000 hivi. Ni akute. Mkifanya tofauti, shamba nimelitega, nimetia fingo. Unaweza ukaja ukamwona chatu ana kichwa kwenye miguu na kichwa kwenye kichwa chake. Chatu ana vichwa viwili. Yakawakuteni madhira makubwa. Msiseme Mkojani sikusema. Kuna vitu vizito nimetia. Bila hivyo huwezi kuvuna mananasi haya. Mananasi ni anasa, ni vitu vitamu. Kila mtu akipita, shamba langu liko barabarani ili, kila mtu anataka kuchukua nanasi ya kale. Kwa nimetia vitu vizito katika shamba. Njoeni niwaonyeshe mipaka.
Mpenzi wangu, yaani hapa sina raha kabisa. Moyo wangu una jeraha ambalo sijui kama litapona.
Moyo wako una jeraha gani?
Nyumbani babangu ananilazimisha niolewe, na sasa hivi unavyoona tayari acha nitafutia mwanaume wa kuolewa naye.
Pole sana. Hayo alikukuta wewe ndo mimi alonikuta hivyo hivyo. Mimi pia nimetafutiwa mwanamke wa kumuoa. Na hapa ninapokuambia nimetoroka nyumbani. Unajua siwezi kuishi bila wewe. Haupaswi kulia. Mimi najua hizi ni changamoto za maisha. Mimi nakupenda sana. Nadhani hilo unatambua.
Vipi mbona kelele? Imekwaje?
Sijamuona Zena tangu asubuhi.
Zena yupo kaenda wapi?
Mume wangu mimi nilikuwa nimelala, kanivizia nilivaa ndo kaondoka.
Bwana usiniletee habari za kijinga, usinitekenye. Unanitekenya ili kuwa nimekubeba. Nitakuangusha sasa hivi na kupiga ngwara. Umechukua pesa za watu alafu unataka kuniletea habari za ovyo ovyo. Uniambie Zena katoroka. Anatorokaje? Anamtorokaje Mkojani? Bwana msinitanie. Hiyo michezo mnataka kuileta toka nachukua mali ya watu, najua kitakachokuja kutokea huko ataniletea michezo, siri yote unaijua. Yaani usitake kunivuruga. Sasa hivi panavurugika. Sasa hivi. Aha, aha, yuko wapi mtoto wangu? Uko chumbani kwake umemwangalia?
Eh, kote hayupo.
Umemwangalia hayupo. Zena anataka kunitoa jasho la ukubwani. Mimi nionekane mtu ovyo ovyo, nionekane tapeli. Hatashindwa. Yaani hamuwezi hicho mlichokipanga, hamuwezi.
Hata siku moja. Weye, tanyofoa pua yako hii sasa hivi.
Karibu mwanangu.
Yeah, mama ndo hivyo yani, hapa hata mwili wote umeishiwa nguvu. Yaani sijui nianzie wapi, sijui niishie wapi.
Ndio.
Nimekuja yani kusema ukweli niko out of mood. Wazungu wanasema, watoto wa Dar es Salaam wanasema out of mood. Yani sina raha kusema ukweli, kipenzi cha roho yangu mwanangu, yani toka jana nimemtafuta kutwa nzima, usiku, asubuhi, uvunguni, juu ya kabati, kwenye mabegi yangu makubwa ya safari yale, kwenye susu la kuwekea vyombo. Zena kapotea. Lakini nikasema kabla ya kuchanganyikiwa sana, nije huku kwa bibi yake mzaa mama, niweze kuja kuulizia, je, Zena yupo huku?
Zena huku hayupo. Ajaja, ana muda sana Zena ajaja. Na taarifa nilizonazo ni kwamba wewe unamkataza mwana wasije huku.
Zena huu unafiki kaulisi wapi huu? Au karithi kwa shangazi zake kina mama Zurea, kina Aisha, kina Salma? Kapata wapi unafiki huo?
Kwa sababu eti sisi wabibi tuna malezi fulani fulani, tunawalea watoto wenu ambayo kiasi kwamba mna wazazi mnachukia. Kwa hiyo wewe umemkataza mwanao asije kwangu, basi na muda Zena mimi sijamuona.
Ananigombanisha na mama mkwe. Kwa nini anakuwa mnafiki? Sijui kumkataza hata siku moja, na siwezi kumkataza bwana. Niseme kwamba huko hakuna malezi mazuri, wakati mama yake kalelewa na weye mpaka kawa mkubwa akapata maadili mazuri, mpaka tumekuja tumeoana, tumefanikiwa kumpata yeye, tumehitilafiana kwa sababu zetu wenyewe. Sio kwamba hana maadili, sababu zangu mimi mwenyewe binafsi. Sasa yeye akisema kwamba mimi nimemkataza mtoto mnafiki sana huyu. Mama bwana, swala la msingi lililokuwepo, kuna marafiki zangu haya wako mjini, wana kijana wao huko, wamenipa taarifa tutafutie mchumba. Sasa nikasema pele limempata mkunaji, kuna miziki kabisa nembo bwana mkunaji limempata pele. Nikamfuata mwanangu nikamwambia, bwana, kuna watu wanataka kukuoa, kuna kijana kabisa handsome boy safi anataka kuoa. Basi mjukuu wako kakasirika, kasema sitaki kuolewa, kafanya fujo, kanipiga kibao. Basi nilimwangalia nikasema sioni pa kumpiga, yani ilikuwa ni vurugu machi, kanifanyia fujo za kila aina. Haijapita muda mfupi katoroka. Mpaka nikasema kama ningekuwa nimechukua pesa za watu saizi ningeonekana muongo, dhulma. Si unaelewa bwana? Kwa hiyo taarifa ndio iko hivyo mamangu.
Kwa hiyo sasa tufanyeje mwanangu?
Na sasa hivi kuna vitu vingi. Kwa nimekuja kupa hizo taarifa kana kwamba ukisikia kuna maiti hiyo kwa imeokotwa ukaangalie, watu wanafanywa vitu vya ajabu, watoto wa kike wananajisiwa, wanatekwa, wanachunwa ngozi. Dunia imekwisha hii sasa.
Sawa, mimi niko pamoja na wewe. Tushirikiane, tumtafute, tumjue alipo wapi. Maana mjini hapa matukio mengi yanatokea. Hivi asije akawa kaenda kwa yule akajifanya taketake, afu baadaye akawa ameenda kwa yule.
Hawajuani hata kidogo.
Hawajuani.
Hawa watungwa sio hapa, watungwa wa mbali kijiji hiki kabisa.
Hawajuani kabisa. Ndio.
Yeye mwenyewe tu vitu vya ajabu, hawajuani.
Basi sawa, tushirikiane kumtafuta.
Odi odi, Mkojani.
Hayupo.
Ah, shemeji. Ah, shemeji njoo tu. Habari za hapo?
Salama, shikamoo.
Ah, marahaba tu, mzima.
Mzima, karibu.
Asante, shikamoo. Eti shikamoo. Eti shikamoo. Nani, bwana Mkojani nimemkuta?
Huyu bwana hayupo.
Ameenda wapi tena?
Ameenda kule kwa mkwe wake.
Sasa anatoka vipi na anajua kabisa kuna vitu vinaendelea. Sasa akirudi mwambie nitafute leo leo. Muda huu huu anitafute. Chap kwa haraka. Please call me. Naomba mwambie hivyo shemeji yangu.
Haina shida, nitamwambia.
Naomba mwambie hivyo shemeji yangu.
Hauna simu mpigie?
Simu yangu nje nimechanganyikiwa, nimekuja huku nilikuwa naoga chooni, nimeiacha huko huko toilet, bafuni.
Ah, nitamwambia.
Sawa? Niwekee simu chaji.
Karibu.
Asante.
Anayepanga jalali kupata kukosa sichagui, riski mafungu atoae ni Allah habagui. Nimepitia vingi Zena, kuishi kwa shida.
Dogo huku mimi sendi bwana.
Uendi vipi tena brother? Kati tulishaongea kila kitu.
Sikiliza, hapa peke yake paka nimefika hapa peke yake kwa ajili ya heshima tu na kuheshimu mimi huku sendi.
Sasa brother uende vipi tena kati
Hamna, mimi hapa mimi huku mesendi nakwambia. Hapa hapa nilipoishia panatosha. Nyie pigeni chini tu. Hapa peke yake nimekusaidia paka kufika hapa, hata hela yenyewe ifiki huku. Hata mtu wote akulete huku, aweza kuleta huku kwa hela mnaonipa. Ila nimefanya msaada kwa vile nafahamu nini. Kweli piga chini wewe.
Sasa mwanangu ndo tunafanyaje sasa, unatuachaje hapa?
Hamna dogo. Kwa hilo utanisamee. Mimi siwezi kwenda hapa kwa kwanza huko mimi kwanza huko wenyewe tumefuata nini? Mimi huko
Ona sasa Baruti, angalia tulipoachwa huku, tunaenda wapi?